Baada ya kuweza kuzifahamu historia mbalimbali duniani, wacha tuzame ndani zaidi tuweze kuifahamu moja kati ya historia iliyowahi kutokea ambayo inawezekana hata wewe haujawahi kuifahamu. Mimi nikukaribishe sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Kila siku nitakuwa kinara wa kukujuza na kukupa historia mbalimbali ya vitu ambavyo vimewahi kutokea katika historia ya dunia yetu hii ambayo tunasema dunia duara. Karibu sana siku ya leo tuweze kuifahamu historia ya moja kati ya ugonjwa ambao ulitaka kufuta utaratibu na ustaarabu wa maisha ya binadamu. Sasa hii ni homa kali ya mafua iliyoweza kuathiri Afrika ya Mashariki mnamo miaka ya 1918. Ilikuwaje? Je, watu walibadilika na kuwa mazombi? Sura zao zilikuwaje? Kwa nini wanasema ugonjwa huu ulitaka kufuta historia ya maisha ya binadamu? Karibu sana. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana. Wakati dunia ikiendelea kukabiliana na janga la mlipuko wa homa ya mapafu COVID-19 inayosababishwa na virusi vya korona, historia inaonyesha kuwa virusi hivi si janga la kwanza kuwahi kuitikisa dunia. Mwaka 1918 hadi mwaka 1919 dunia ilikumbwa na mlipuko wa Spanish Flu, ambapo kwa mujibu wa makala iliyoandikwa na David Kilgray inasema kwamba ugonjwa huo ulisambaa kwa kasi katika maeneo mbalimbali, huku maeneo machache sana ndiyo ambayo yaliweza kunusurika, ambapo wimbi la kwanza la ugonjwa huu lilianza Machi ya mwaka 1918 huko nchini Marekani na kusambaa kwa haraka zaidi barani Ulaya, Asia, Australia na kaskazini mwa Afrika. Wimbi la pili lililopelekea vifo zaidi lilikuwa ni Agasti ya mwaka 1918 ambapo taarifa zinaeleza kuwa lilianza Ufaransa na kisha kuitafuna dunia nzima. Inakadiriwa kuwa Spanish Flu ilisababisha vifo vya watu zaidi ya milioni 30 duniani kote, idadi kubwa zaidi kuliko ya waliofariki katika vita ya kwanza ya dunia. Ugonjwa huu ulikuwa ni hatari zaidi kuwahi kuikumba dunia tangu maradhi ya Black Death yaliyotokea katika karne ya 14 huko, ambapo watu walikufa, watu walifariki sana kipindi hicho. Lakini hii ilikuwa ni hatari zaidi kwa sababu watu walifariki wengi sana. Just imagine, watu wanafariki milioni 30, si mchezo. Kama ilivyo kwa virusi vya corona, Spanish flu ilikuwa ikiathiri mfumo wa upumuaji wa binadamu. Ilianza sehemu moja, ilichukua muda mfupi tangu mtu alipoambukizwa hadi dalili kuweza kuonekana, na iliweza kusambaa zaidi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine katika maeneo yenye mkusanyiko wa watu. Miongoni mwa dalili zake ilikuwa ni pamoja na kukohoa damu na kutoka damu puani. Idadi kubwa ya vifo ilitokana na mapafu kushindwa kufanya kazi na kupelekea watu kuweza kufariki. Sasa tunasema huko duniani, huko Marekani, huko katika bara la Ulaya ndipo madhara makubwa yalitokea. Sasa athari zake kwa Afrika ya Mashariki ilikuwaje mpaka ugonjwa huu tunasema uliweza kuathiri hadi Afrika ya Mashariki? Kwa kiasi fulani imekuwa ni vigumu kubaini madhara yaliyoweza kusababishwa na ugonjwa huu katika nchi za Afrika ya Mashariki, kwa sababu wakati mlipuko huo ukiendelea, ukanda huu ulikuwa ukikabiliwa na matatizo mengine ambayo ni vita vya njaa, ukame na magonjwa mengine kama ndui ama kizungu tunaita smallpox na rinderpest, ambapo wimbi la pili la Spanish flu liliweza kuingia hadi Afrika ya Mashariki, ambapo wimbi hili liliingia kupitia meli iliyotoka Bombay. Meli hii ilitoka Bombay huko nchini India Septemba ya mwaka 1918. Ugonjwa huu uliingia ndani ya nchi na kuathiri maeneo yaliyomo pembezoni mwa reli na maeneo mengine mengi sana. Ndani ya siku chache sana, Nairobi iliweza kuathiriwa na kuanzia kipindi hicho hadi kufikia mwisho wa mwaka, takribani nchi yote, nchi ya Kenya ilikuwa imeathiriwa. Hasa kutokana na shughuli za kivita zilizokuwa zinaendelea, pia iliweza kuwa ni sababu kubwa sana ya ugonjwa huu kuendelea kuenea na kusambaa zaidi nchini Kenya. Ilipofika Oktoba, ugonjwa huo ulikuwa tayari umezishambulia Uganda, Tanganyika, Kenya, ambapo nazungumzia Tanganyika, nazungumzia Tanzania bara. Mamlaka visiwani Zanzibar ziliweza kuvilinda visiwa hivyo kwa kuwa na sheria kali za karantini kwa watu wote waliopo Zanzibar. Katika maeneo ya kusini mwa Tanganyika, karibu kila nyumba ilikuwa na mwathirika, na katika wilaya ya Tukuyu, 1 ya 10 ya idadi ya watu wote, watu wapatao 180,000 wanaripotiwa kuwa huenda walifariki dunia. Idadi ya watu waliofariki nchini kutokana na mlipuko wa ugonjwa huo inakadiriwa zaidi ya watu 100,000. Nchini Kenya, takribani watu 150,000 walifariki dunia, ambao walikuwa sawa na asilimia 5.5 ya watu wote waliofariki dunia, huku Uganda ikiwa na idadi ndogo zaidi ya vifo kutokana na ugonjwa huo. Huu ugonjwa ulilipuka kwa haraka sana na kupelekea vifo vya watu wengi sana, kwani mataifa mbalimbali hayakuwa yamejiandaa, lakini pia uwezo wa kukabiliana na ugonjwa huo ulikuwa ni uwezo mdogo sana. Licha ya uwekezaji mkubwa uliofanywa kukabiliana na ugonjwa huo na magonjwa ya mlipuko hasa virusi tangu mwaka 1919, magonjwa hayo bado yameendelea kuwa changamoto huku yakigharimu maisha ya watu wengi sana duniani. Pamoja na mambo mengine, Spanish flu ilibadilisha mifumo ya maisha ya watu. Hata baada ya kutokomezwa, bado watu wengi waliweza kuishi tofauti na utaratibu waliokuwa wakiishi kipindi hicho, jambo ambalo baadhi ya wanasayansi wameeleza kuwa litatokea gonjwa lingine pindi gonjwa la virusi vya korona litakapoweza kutokomezwa. Wanasayansi hao wamesema kuwa mfumo wa maisha hautorudi kuwa kama ilivyokuwa hapo awali, bali binadamu watakuwa na utaratibu mwingine wa kimaisha kutokana na athari za ugonjwa wa korona. Kwa hiyo magonjwa kama haya inabidi tujiandae kuweza kuyakabili kwa sababu muda wowote ule yanaweza kuripuka. Kwa hiyo ilianza homa kali ya mafua iliyoitwa Spanish flu, ambapo jina hili limetokana kutokana na huko Spain watu wengi sana waliweza kufariki na ugonjwa huu, inasadikika huko ndiko ilikuwa chimbuko lake. Hatimaye wakaweza kuuita Spanish flu. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Kila siku kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na makala mbalimbali, tafadhali ungana nasi hapa hapa. Tazama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele kupata habari zetu na makala nzuri kama hizi kila siku ambazo zitakufunza na kukupa elimu kubwa sana katika maisha yako. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media.